Mimi naitwa Bwana Wilfred Warioba, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Haki Maendeleo ambayo inafanya shughuli zake Tanzania Bara. Kazi zetu ni za kuhakikisha tunatetea na kulinda haki za binadamu na utawala bora nchini. Na tumekuja leo katika chuo hichi cha Mzumbe na tunashukuru tumepata wanafunzi ambao wamekuja wameshiriki katika mdahalo huu ambao tulikuwa tunazungumzia haki za kimtandao. Kwa nini tumekuja hapa? Tumekuja hapa kwa sababu tunataka kuwaelimisha vijana. Tunaelewa vijana wa vyuo vikuu ndio wao wana uwezo wa kuwa chanzo cha mabadiliko ya watu kuheshimu haki za binadamu na utawala bora, na pia wana uwezo wa kwenda na kuwashawishi au kuongea na watu wengine huko wanapokuwa kwenye kipindi cha malikizo. Kwa hiyo tumeamua leo tuchukue nafasi hii kuja kuongea nao, lakini tumekuja pia kujionea, kubadilishana uzoefu na wao vitu wanavyovifahamu. Na tunashukuru kwamba zoezi letu limekwenda vizuri na tumepata mwitikio mzuri na wanafunzi wamepata kupata elimu katika mada ambazo zimetolewa ambazo zilikuwa ni mambo ya haki za kimtandao na mambo ya sheria ambayo tunaililia ambayo tunataka itengenezwe ambayo ni ya Data Protection Act.
Pengine mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Haki Maendeleo, tunaomba tufahamu, jamii imekuwa ikikumbwa hasa na uhanga huu wa matumizi sahihi ya mitandao. Tumeona jamii imekuwa ikihusika, wengine wanafanya makosa bila kujua kama hili ni kosa.
Ndio.
Sasa hivi ukiingia katika mitandao unaweza kuclick tu ukakuta mtu fulani anajirekodi picha yake ambayo haina maadili anairusha katika jamii. Nini sasa taasisi ya Haki Maendeleo mmejipengeje sasa kuwafikia jamii zaidi? Yaani tunamuona mmeanza kwa wanafunzi, lakini sasa kuwafikia wale watu ambao hawana uelewa wote kuhusiana na sheria za mitandao.
Pamekuwa na changamoto kubwa sana baada ya kasi kubwa ya mabadiliko ambayo yameonekana sasa hivi maisha yetu yote yanahamia kwenye mitandao, lakini swala ambalo tumeliona lina mapungufu ni elimu na uelewa zaidi, ambalo sasa sisi Haki na Maendeleo tunataka kuanza kupambana kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ambayo tunajaribu kuwafikia watu wote, makundi yote, bila kubagua. Kwa hiyo tumeanza kwenye mavyuo, tulianza kwa baadhi ya watu mikutano ya hadhara, tumefanya na mikutano workshop za makundi ambayo ya mialiko tulikuwa tunaalika, lakini sasa tukasema hebu na sisi tutoke sasa tuanze kuwafuata watu huko walipo. Kwa hiyo kampeni yetu sisi ni ya kwa mwaka huu tumejikita, tunataka kufikia idadi ya watu watetezi wa haki za binadamu ambao wanazidi 3,000 kwa nchi, tuwafikie. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba tunataka huu uelewa uweze kuwafikia jamii nzima, na tunaelewa kwamba sehemu ambayo ya vyuo vikuu ni watu wengi ambao ndio wanaathirika na matumizi ya mitandao. Kuna matumizi yasiyo na faida ambayo mengi yamekuwa yanaonekana, lakini kuna wengine wanajiingiza, watu wengine mitaani wanajiingiza kwenye vitendo vya uhalifu ambako baadhi ya wahanga pia wamekuwa ni wanafunzi. Kwa hiyo tumekuja kutoa elimu hii, sio tu waendelee kutumia waache kutumia mitandao, tunataka waendelee kutumia mitandao, lakini waendelee kutumia mitandao kwa manufaa zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio kampeni yetu, tunataka tueleweshe kwamba sasa hivi tunahamia kwenye uraia wa kidijitali, lakini tusiachwe nyuma pia. Tunafundisha hiyo maendeleo hayo, lakini pia tunataka wakiingia kule watumie kwa manufaa zaidi. Tunatoa wito kwa Watanzania wote kujifunza kanuni na hasa tuchukue hatua katika kuwalinda makundi maalum. Haya ni makundi ambayo tunaishi yanaathirika kidogo. Tufanye juhudi na kampeni kulinda haki za walemavu, tufanye juhudi na kulinda haki za watoto mitandaoni na pia na haki za kina mama ambao ndio tunaona kama tumewaacha nyuma kidogo. Tuna kampeni sisi ya kuwasaidia watu kutatua matatizo yao kwenye mitandao. Kuna kitengo maalum pale kwetu ambacho kinahusika na kupokea malalamiko na tunawasaidia watu. Sasa hivi kuna kampeni tunaianzisha ambayo inaitwa Haki ya Kusahaulika. Tunataka mtu ambaye ana matatizo ya kimtandao ameona aliyafanya huko nyuma na anahitaji kujisafisha sasa hivi au aondolewe hizo taarifa zake watu wasizione. Sisi tunajaribu kuwafanya juhudi ya kuwasiliana na mashirika yenye hizi taarifa na kuondoa taarifa za huyo mtu ili asiendelee kuwa mhanga pasipo lazima.
Mimi ninaitwa Baby Baraka Chuma, kama ambavyo nimejitambulisha, niko Haki na Maendeleo, lakini nimesimama kwenye Women's Rights na Economic Empowerment. Tunazungumza kuhusu mitandao sana na mara nyingi tunapenda kuona faida zaidi kwa sababu ni maendeleo. Huwezi ukazungumzia development bila kuzungumzia internet access au hizo social medias na kila kitu. Lakini kinachotokea ni kwamba mara nyingi tunafanya matumizi ambayo sio sahihi. Mmezungumza kuhusu habari za picha zisizofaa au maudhui ambayo sio sahihi. Na mara nyingi mwanafunzi anafanya hivyo kwa sababu ana uhuru, lakini hajui ni damage gani ambayo anaweka juu yake. Na hii sasa anakuja kujua wakati ameshafanya hicho kitu, yaani ameshaiachia hiyo picha imeenda huko. Yale madhara sasa yanaporudi, ndio hapo sasa anaanza kuona, nimefanya nini hiki? Kumbe tunachotakiwa kufanya ni kila wakati kujiuliza, hasa unapokuwa online. Ndio kuna key principles, kuna rights za kukuprotect na kila kitu, lakini bado you have a role to play. Yaani wewe mwenyewe bado unatakiwa kujiprotect kabla ya hizo principles au sheria za kukulinda, kwamba kile unachotaka kukituma, hebu jiulize mara mbili kwamba ni sahihi. Yaani hebu kiangalie na jiulize mara mbili, ni sahihi? Ni faida gani unayotaka kuipata baada ya kuituma hiyo picha? Na haswa ukiwa ni mtoto wa kike. Sio sahihi hata kidogo, na inaharibu, yani inaharibu image yako. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi upo chuo kikuu unasoma, na utakapomaliza ina maana unaingia kwenye ulimwengu mwingine, labda wa kutafuta ajira au labda wa kuendelea tena na elimu nyingine sehemu mbalimbali. Ukumbuke kwamba ile ni habari ambayo wewe umeiweka na inaendelea kuonekana. Sitaingia sana kwenye kitu kingine tena tunaita tunasema haki ya kusahaulika, lakini huo ni utaratibu mwingine tena. Tunazungumzia hapa vipi wakati ile taarifa ambayo wewe umeiweka na kinyume cha maudhui bado ipo na watu wanaendelea kuiona. Tayari kutaingia kukataliwa, utaanza kusema kwa nini nakataliwa, utaanza kuingia kwenye rights, lakini kumbe ni jambo ambalo wewe mwenyewe umelisababisha kwa kutumia tu ile freedom of expression. Kwa hiyo tuangalie limitation, tuangalie itatuharibu namna gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo una role ya kuplay wewe kama kijana, una role ya kuplay, na sisi kama Haki Maendeleo pia tuna role ya kuplay. Kwa sababu pia tumeona maswali mengine tunaulizwa, yani baada ya uharibifu Haki Maendeleo mnasimama wapi? Lakini hebu tujiulize, kabla ya ule uharibifu haujatokea, wewe ulisimama wapi?
Okay, Madam Baby, kumekuwa kuna matumizi ambayo si sahihi ya mitandao ya kijamii hususan kwa baadhi ya wasanii wetu wa Bongo Flava na wasanii wa muziki mbalimbali. Lakini hamuoni kama taasisi yenu kuna haja ya kuweza kutoa elimu kule kwa wasanii, kwa sababu wamekuwa wasanii ndio wanatakiwa wajenge jamii, ni kioo cha jamii, lakini wao wamekuwa labda wakitupia zile picha mbovu kwenye mitandao, hata kusababisha sasa jamii yetu na yenyewe inaona kile kitu ni cha kawaida. Hamuoni kuwa ipo haja ya nyinyi kuwafikia wasanii? Karibu.
Hiyo ni sahihi kabisa, na sisi Haki na Maendeleo ndio kama hivyo tumesema tunaendelea kutoa elimu za aina mbalimbali kwa makundi mbalimbali. Kwa hiyo tunapita katika shule za sekondari, sasa hivi tunapita katika vyuo vikuu, lakini hilo pia ni dawati lingine ambalo tutapita. Na sisi tunachotazama ni wapi ambako kuna changamoto au wapi ambapo huo uhuru unatumiwa ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo pia hata kwenye hilo kundi itafika mahali mtatusikia Haki Maendeleo tunatoa elimu, kwa sababu yanayoendelea huko pia tunayaona, na mengine of course ni sahihi, lakini mengine sio sahihi. Kwa hiyo wakati utakapofika kundi hilo pia tutalifikia kwa ajili ya elimu.
Kwa majina anaitwa Innocent Lazaro Mgeta, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu Mzumbe, mhadhiri wa sheria, lakini vile vile ni kaimu mshauri wa sheria Chuo Kikuu Mzumbe. Mimi ni mlezi wa klabu ya haki za binadamu ya wanafunzi Chuo Kikuu Mzumbe. Klabu hii siku ya leo iliweza kuandaa mdahalo ambapo iliweza kualika taasisi hii ya Haki Maendeleo kwa ajili ya kuendesha mdahalo kuhusiana na ajenda ya women empowerment, vile vile haki za mtandao, yani digital rights, pamoja na haki za watu wenye mahitaji maalum kuweza kuwa na fursa za kimtandao, fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza kwa kupitia mfumo wa teknolojia iliyopo sasa.
Chuo Kikuu Mzumbe ni mojawapo ya vyuo vikuu vya umma vikubwa hapa nchini ambavyo vimekuwa vikizingatia usawa wa kijinsia kuanzia katika enrollment ya wanafunzi na katika nafasi mbalimbali za uongozi. Tumekuwa tukiwakuza wanafunzi wetu katika nafasi za uongozi, tukiwaelimisha katika kutafuta fursa mbalimbali za kiuongozi zilizopo. Kwa hiyo mdahalo huu umekuwa ni fursa ya kipekee ambao klabu hii ya haki za binadamu imeandaa katika mojawapo ya kazi zetu kama taasisi ya elimu kuweza kuwaelimisha wanafunzi kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na haki za binadamu. Ni mdahalo ambao umeenda vizuri, vijana wamejadili kwa kina kabisa kuhusiana na changamoto mbalimbali zilizoko katika sheria zinazohusiana na masuala ya kimtandao na vile vile haki ya faragha, yani right to privacy. Mojawapo ya changamoto kubwa ambazo zinawakumba vijana katika kizazi cha sasa ni changamoto za matumizi sahihi ya teknolojia hii ya habari na mawasiliano. Kumekuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea katika vyuo hasa ambapo vijana wamekuwa wakionekana katika matukio mbalimbali ambayo ni mabaya. Video mbalimbali zimekuwa zikisambaa ambazo sio sahihi kuweza kusambaa katika jamii. Midahalo kama hii inawasaidia vijana kuweza kujua scope ya wao kutumia vifaa vya simu ambazo wanazo, na tunajua wazi kwamba wanafunzi wengi wa vyuo vikuu, elimu ya juu ndio watumiaji wakubwa sana wa hizi smartphone, ni watumiaji wakubwa sana wa vifaa hivi vya kielektroniki. Kwa hiyo hii ilikuwa ni fursa kwao kuweza kujua madhara mbalimbali ambayo wanaweza wakayapata katika pale wanapokuwa wakitumia vifaa hivi, na vile vile kuweza kuelewa kwamba vifaa hivi vinaweza vikawa vina athari nyingine ambazo zimejificha. Kwa mfano leo tumeweza kuona kwamba katika mjadala huu kwamba kuna baadhi ya website ambazo zinaweza kuchukua taarifa ambazo ni za siri kabisa za mtu bila yeye mwenyewe kufahamu. Sasa ni vyema mtu akiwa anatumia vifaa hivi vya kielektroniki ajue kwamba ni taarifa gani ambayo anaingiza katika mtandao na ina athari gani. Taarifa zingine zinaweza zikawa zina athari kwenye usalama wa nchi. Kwa hiyo vijana wamepata fursa ya kujadili haya na ni sehemu nzuri ya kuweza kuwaelimisha na kuepukana na athari hizi katika jamii yetu.
Kwa majina anaitwa Mrisho Swetu, ni mwanafunzi wa sheria shahada, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu shahada ya sheria, lakini pia ndiye mwenyekiti wa klabu ya haki za binadamu Chuo Kikuu Mzumbe. Mdahalo wa leo kwa maana ya speaking on digital rights, tulikuwa tunazungumzia masuala ya haki mtandao, haki za binadamu katika uwanja wa mitandao, maana yake tu freedom of expression, haki ya kupata taarifa, haki ya faragha. Wamezungumza mengi mule ndani. Kuna wakati sisi wenyewe aidha wanafunzi au watu nje kwenye jamii tunatumia internet, lakini mwisho wa siku tunaitumia tunakuta tuna violate haki za watu wengine. Kwa kupitia huu mdahalo wa leo imefikisha elimu sasa kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe kuhusiana na namna gani ya kuprotect digital rights, kwa maana kuprotect haki za binadamu katika uwanja wa mitandao. Kwa hiyo niseme tu kwamba elimu iliyotolewa leo ina manufaa, ni muhimu na tunaamini watakuwa mabalozi wazuri huko waendako.
Labda sasa kwa wewe kwa upande wa mwanafunzi sasa unazungumziaje sasa matumizi mabovu ya mitandao ambao wanafunzi wengi wamekuwa wakihusishwa katika matumizi hayo ya mitandao?
Sisi tunajitahidi, tunatoa elimu kwa maana ya watu waachane na hivyo vitu kwa sababu tayari vimeshakatazwa kisheria. Lakini sisi wito wetu kama klabu ya haki za binadamu Chuo Kikuu Mzumbe, tunaiomba serikali iliangalie suala la internet. Ni swala nyeti, ni swala muhimu. Watu wana haki ya kupata taarifa. Gharama za vifurushi zinapopanda inakuwa ni changamoto kwa watu kupata taarifa. Kwa ni jambo muhimu kama serikali sasa ya awamu ya sita ikaliangalia kwa upeo, ikawa kama huduma na sio chanzo cha kuingiza mapato kwenye nini? Kwenye serikali. Igeuke kuwa huduma, kila mtu awe na uwezo kwa afford haki ya kupata taarifa.
Labda pengine kwa upande wako wewe, kupanda kwa gharama za vifurushi ambavyo pengine inawawia vigumu wanafunzi kuweza kutumia mitandao ya jamii kutokana na kupanda vifurushi, wewe mwanafunzi unazungumziaje swala hili?
Hili swala kwangu mimi naliona ni swala ambalo kimsingi linatakiwa kuwa addressed na serikali. Serikali ikae na watu service providers wakae wazungumze, kwa sababu sisi wote tuna haki ya kupata taarifa. Gharama za vifurushi zinapopanda inatuia ugumu kupata nini zile haki za taarifa, si ndio?
Shughuli nyingi leo hii tunazihamishia katika internet. Huduma nyingi leo tutazifanya kupitia internet. Lakini leo internet tunapopandisha gharama, maana yake anayeumia ni mtu wa chini, nikiwemo na mimi mwanafunzi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba serikali iliangalie hili.
Kwa majina naitwa Digna Lucian, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe, nikichukua shahada ya sheria mwaka wa kwanza. Nipende kuwashukuru sana Shirika la Haki za Binadamu Tanzania kwa elimu waliotupatia kwa siku ya leo. Tumejifunza mengi sana, kuna vitu tulikuwa hatufahamu, tumeishia kujifunza madarasani, lakini wameweza kuja kutuelimisha kwa ukubwa zaidi na kwa upana zaidi. Tumeweza kupata elimu nzuri na kuelewa kwamba hizi taasisi zinafanyaje kazi pamoja na masuala ya kimitandao yanaendaje. Pia tumeweza kujifunza kwa masuala haya ya kimitandao kwa upana zaidi, kwa sababu wanafunzi wanatumia mitandao hii kwa njia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo kama ikitokea mwanafunzi anakuwa amefanya kitu kwenye mtandao ambacho sio sahihi, tunaweza kufahamu kwamba anaweza akachukua au akafuata njia gani ili kuweza kufikia pale ambapo anataka. Kama ikitokea labda kuna information yoyote ambayo ni ya kwake ambayo labda imeweza kuvujishwa na wanafunzi au mwanafunzi mwenzie, anaweza akafuata hatua zipi ili kuweza kuepukana na tatizo kama hilo. Pia sisi kama wanafunzi ningependa kuwaelimisha tutumie mitandao hii kwa usahihi na kwa njia ambazo ni sahihi sana kuweza kupata vitu ambavyo vinaweza vikatuelimisha sisi kama wanafunzi. Tufuate vile vitu ambavyo vimetuleta, tuweze kufungua mitandao hii na kuaccess mitandao hii kwa information ambazo zinatupaswa sisi kuzifata. Pia niweze kushukuru sana Shirika la Haki za Binadamu kwa Chuo Kikuu Mzumbe. Taasisi hii ni nzuri sana na inatuwezesha vizuri, tunapata elimu kubwa sana kuhusiana na masuala ya haki za binadamu. Na pia ni wa encourage wanafunzi wenzangu ambao wako labda kwenye vyuo tofauti tofauti, kama kuna taasisi kama hizi waweze kujiunga, na kama hawana basi waweze kuanzisha, ni taasisi ambazo ni nzuri sana. Asante.